Kwenye grupu letu la Wambea tukapata screenshot ya status ambayo aliiposti Kajala, na ilidhihirisha tu ya kwamba Kajala sasa hivi anatamani mtoto, kama ilivyokuwa kiu ya Wema Sepetu miaka ya nyuma, kwamba alikaa sana na akawa anatamani sana na mapenzi yake akawa anayaweka hadharani. Ndio hivi sasa Kajala na yeye ameshaanza vishindo. Aliposti status ambayo ilikuwa imemtagi Harmonize na aliandika hivi, nataka mtoto, alafu akapiga at Harmonize. Hiyo ilikuwa ni status ya WhatsApp kwa dada yetu Kajala, na ndio maana nimekwambia kwamba kwenye group letu la Wambea nafikiri screenshot ya status ambayo iliweza kuonekana yani baada ya kuposti tu, na niye mwenyewe pia Kajala aliamua kuivujisha kwenye upande wa WhatsApp na hata kwenye magrupu ya WhatsApp ambayo amekuwa akishare na baadhi ya Wambea tofauti tofauti. Sasa ikaweza kujulikana na kuonekana, na mwisho wa siku nikaona isiwe kesi kwamba kwenye hii story pia kwa nini nikae nayo mimi mwenyewe. Nimeona pia ni share na nyinyi wadau wangu wa nguvu muweze kumchangia pia maoni dada yetu Kajala kwamba je, kwenye swala la yeye kutaka mimba mnampa ushauri gani, ukizingatia mpaka dakika hii yani Harmonize lengo lake, target yake kubwa ni kuingia kwenye ndoa na Kajala, lakini kumpata mtoto ndani ya ndoa, kwa sababu ukizingatia Zuu Konde ambaye ni mtoto wa Harmonize kampata nje ya ndoa. Sasa lengo na target kubwa Harmonize anataka amuoe Kajala, ila shida sasa inayokuja ni kwamba Kajala anataka na yuko radhi azae nje ya ndoa, kwa sababu yani hayuko tayari kuolewa na Harmonize mpaka dakika hii. Harmonize lengo lake limekuwa liko 100% na nia hiyo anayo, lakini sijajua kuna madhaifu gani ambayo Kajala anayaona ama kuna kitu gani ambacho mpaka leo hii bado hajathibitisha kwa Harmonize. Ndo maana moyo wake umeendelea kuwa mzito sana, na ndo maana pia mpaka mtoto wake inafikia stage leo hii kumuona Paula anaitaka ndoa inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo akili hiyo ya Paula kutotaka kuolewa ameipata kwa mama yake mzazi ambaye ni Kajala. Hivi sasa hataki kuolewa, na huo ndo ugomvi mkubwa kati ya yeye na Harmonize, na pia ndo ugomvi ambao mpaka leo hii Marioo na Paula umeendelea kuwepo. Marioo anatamani sana aweze kumheshimisha pia Paula na aweze kumoa, ili mradi pia nafikiri kama ni issue kupata watoto wengine iwe ni ndani ya ndoa. Lakini kwa upande wa mwanamke mwenyewe Kajala, yeye ndo amekuwa akitilia uzito na ameendelea kumshauri mtoto wake pia aendelee kukaza, ili mradi kama ni issue ya kuhudumiwa aendelee kuhudumiwa, na ikifikia stage ya kwamba akija kupata mwanaume mwingine basi aweze kumove on. Yani hawa wanachokiangalia sana ni swala zima la maokoto, kwa kuwa wanaamini kwamba ukiingia kwenye ndoa utakuwa limited, lakini pia mwanaume mfano akiweza kufilisika utakuwa hauna msaada wote, lakini ukiwa bado hujaolewa unakuwa na uwanja mpana wa kufanya maamuzi yoyote ambayo wewe unayataka. So sijajua shida nini kwa Kajala.